Waheshimiwa wabunge, nilimtaja Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako na Mheshimiwa Dr. Tiantara ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi nami nichangie hoja ambayo iko mbele yetu. Naomba nianze kwa kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake uliotukuka ambao sote tunashuhudia mafanikio makubwa katika sekta zote muhimu za ustawi wa jamii. Lakini kipekee nimpongeze kwa kutoa dira na mwelekeo wa mageuzi katika sekta ya elimu ambayo alitoa dira hiyo katika bunge lako tukufu alipolihutubia tarehe 22 mwezi wa 4 2021. Mheshimiwa Mwenyekiti, hotuba hiyo ndiyo ambayo imezaa sera mpya ya elimu toleo la mwaka 2023 na mitaala mipya ambayo imeanza kutekelezwa mwaka 2024. Kipekee kabisa nimpokeze Profesa Adolf Mkenda, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia. Kwa hakika anafanya kazi nzuri na msaidizi wake Mheshimiwa Kipanga, Katibu Mkuu Profesa Nombo na watendaji wote. Hakika mnafanya kazi nzuri kusimamia sekta ya elimu, sayansi na teknolojia. Lakini niwapongeze taasisi ya elimu ambayo ndiyo imefanya kazi ya kusimamia mabadiliko haya ya mitaala ambayo yameanza kutekelezwa na wameanzisha na mkondo wa elimu ya amali. Mheshimiwa Spika, ufanisi katika utekelezaji wa mitaala unahitaji mambo mengi, ikiwa ni pamoja na mwanafunzi mwenyewe, mwalimu, mazingira ya shule, vifaa vya kujifundishia na kufundishia, pamoja na mfumo wa ufuatiliaji na udhibiti wa elimu. Mheshimiwa Spika, naomba nijielekeze mchango wangu katika upande wa walimu, kwa sababu natambua kwamba mwalimu ndio nguzo na nyenzo muhimu katika ufanisi wa utekelezaji wa mitaala. Nipongeze serikali kwa hatua ambazo imezichukua kuwapitisha walimu, kuwapa mafunzo kuhusu mtaala mpya. Lakini niombe, mafunzo hayo bado hayajatosheleza. Mafunzo hayo yawe endelevu, kwa sababu mtaala huu miaka 6 ya elimu msingi na miaka 4 ya sekondari. Kwa hiyo ufanisi wa utekelezaji utategemeana na uimara na umahiri wa walimu katika utekelezaji wa mitaala. Kwa hiyo mafunzo kazini yawe ni endelevu kwa upande wa walimu. Lakini pia serikali iangalie shule ambazo zina uhaba wa walimu, iendelee kuajiri. Napongeza serikali imekuwa ikiajiri walimu na tayari kuna tangazo la kuajiri walimu wengine. Kwa hiyo serikali iendelee kuajiri walimu wengi zaidi na kufanya msawazo wa walimu ili shule zile ambazo zina uhaba wa walimu ziweze kupata walimu wa kutosha, na hasa ukizingatia hapo alipomalizia Profesa aliyekuwa anachangia Muhongo kwamba elimu inataka mafunzo kwa vitendo, na mafunzo kwa vitendo lazima uwe na walimu wa kutosha, uwe na vifaa vya kutosha na uwe na rasilimali za kutosha katika kutekeleza mtaala katika mkondo wa amali. Kwa hiyo ufanisi katika utekelezaji wa mtaala huu utategemea sana umahiri wa walimu na uwepo wa vifaa vitakavyowawezesha wanafunzi kufanya mafunzo yao kwa vitendo. Lakini Mheshimiwa Spika, kwenye upande wa elimu pia tuangalie swala la udhibiti ubora. Wadhibiti ubora ndio jicho la serikali katika kuhakikisha kwamba elimu inatolewa kwa viwango ambavyo vimewekwa. Kwa hiyo ni muhimu sana wadhibiti ubora waangaliwe kwa jicho la kipekee. Natambua na kupongeza jitihada ambazo serikali imefanya katika kuwawezesha wadhibiti ubora, kuwajengea ofisi wale ambao walikuwa hawana ofisi karibu katika halmashauri zote wamejengewa, kuwanunulia magari na kuwanunulia pia vitendea kazi, vifaa vya ofisi. Naomba sana wawezeshwe kuweza kufika katika shule ili waweze kufanya ukaguzi, waweze kujiridhisha kama mitaala hii mipya ambayo imeanza kutekelezwa Januari 2024 inatekelezwa kwa viwango vinavyotakiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mageuzi haya ni makubwa. Kwa hiyo kusipokuwepo na usimamizi na ufuatiliaji wa makini, malengo yaliyokusudiwa yanaweza yasifikiwe. Kwa hiyo niombe sana idara ya udhibiti wa elimu iweze kuwezeshwa ili iweze kufanya kazi zake kwa kuzingatia mpango kazi uliowekwa. Lakini kubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe ushauri unaotolewa na wadhibiti ubora wa shule ufanyiwe kazi, maana mara nyingi wamekuwa wakikagua wakiandika ripoti zao, lakini zinakuwa tu ni kama kitu cha kawaida ambacho hakipewi uzito ambao unastahili. Mheshimiwa Spika, tumeona kwenye mtaala huu kuna mkondo wa elimu ya amali. Tunatambua kuna changamoto kubwa ya uhaba wa walimu wa mafunzo ya amali. Kwa hiyo niombe sana serikali iwe na mpango mahususi wa kuandaa walimu kwa ajili ya mkondo wa elimu ya amali, kwa sababu tunafahamu kwamba mafunzo ya ufundi, shule za ufundi hapa katikati kulikuwa na utaratibu ambao zilikuwa hazifanyi kazi. Kwa hiyo walimu wengi walikuwa wameshaondoka, wameenda kufanya shughuli nyingine. Kwa hiyo serikali iweke mipango madhubuti, na hasa ukizingatia hotuba ya waziri inaonyesha kwamba katika mwaka wa fedha 2024 2025 wana mpango wa kujenga shule 100 za ufundi, na Mheshimiwa Waziri ametuambia kwamba anategemea shule 26 zitaanza kufanya kazi mwaka 2025. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Waziri uwe na mipango thabiti ya kupata walimu, kwa sababu kama nilivyosema, walimu ndio nyenzo na nguzo muhimu katika kuhakikisha ufanisi wa mitaala ambayo imewekwa. Na hii pia inaenda katika vyuo vya ufundi stadi. Ripoti yako Mheshimiwa, hotuba yako Mheshimiwa Waziri inaonyesha kwamba chuo pekee kinachotoa mafunzo ya ufundi stadi cha Morogoro katika mwaka wa fedha 23/24 kimedaili wanafunzi takriban 352 ambayo umeonyesha kwamba ni sawa na asilimia 53 ya lengo. Sasa kama tunaongeza VETA, tumekamilisha kujenga VETA 29, 25 za wilaya na 4 za mkoa, lakini pia tunaendelea na ujenzi wa VETA 65. Ni dhahiri kwamba kama udahili hatufiki hata lile lengo lililokusudiwa, kuna kazi ya ziada ambayo inapaswa kufanyika ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na walimu wa kutosha ili lengo la kuwa na wahitimu ambao wana ujuzi, wana umahiri liweze kufikiwa. Mheshimiwa Spika, naomba nizungumzie kidogo kuhusiana na elimu maalum. Elimu maalum katika nchi yetu imekuwa inafanyika vizuri sana na tumekuwa ni mfano kwa sababu mazingira yetu ya kutolea elimu tumeendelea kuyaboresha na tumeendelea kuhakikisha kwamba tunaweka bajeti ya kutosha kwa ajili ya kununua vifaa visaidizi kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo lengo la serikali ni kuendelea kuhakikisha kwamba inatoa elimu bora kwa wote ambayo inazingatia usawa kwa watoto wote, hata wale wenye mahitaji maalum. Nimefurahishwa sana na hatua ambayo serikali imechukua ya kuandaa mwongozo wa shule ya nyumbani wa mwaka 2023, ambao mwongozo huo unatoa fursa kwa watoto wenye mahitaji maalum ya kiwango cha juu kuweza kupata elimu wakiwa nyumbani. Kwa hiyo ndugu zangu waheshimiwa wabunge, mtaona ni namna gani ambavyo serikali imejizatiti kuhakikisha kwamba hakuna mtoto anayeachwa kwenye elimu, hata yule mwenye ulemavu. Kwa hiyo niombe sana wizara iendelee kuhakikisha kwamba inatangaza huduma hii ya kuweza kutoa elimu mtoto anapokuwa nyumbani, kwani bado kuna tabia ya baadhi ya wazazi kuwaficha nyumbani watoto ambao wana mahitaji maalumu, na hivyo basi pamoja na mipango mizuri ya serikali bado kunakuwa na watoto ambao wanaachwa. Tuendelee kutoa elimu, tuendelee kuhakikisha kwamba watoto wote wanaenda shule na kupata elimu iliyo bora, lakini pia tuboreshe mafunzo kwa ajili ya walimu wenye mahitaji maalumu na kuhakikisha kwamba wanapomaliza mafunzo yao wanapangiwa katika shule ambazo zina wanafunzi wenye mahitaji maalumu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa nafasi hii na ninaunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako. Waheshimiwa wabunge, kabla sijaendelea na mchangiaji ambaye nimemtaja, kuna wageni wa